Kaimu afisa fedha wa benki ya NMB Benedicto Baragomwa akikabidhi mabati hayo kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Selemani Jafo, ameelezea namna taasisi hiyo inavyotekeleza sera ya kusaidia jamii katika sekta ya elimu na afya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi tu, benki ya NMB tuna sera, sisi kama sehemu ya jamii na benki ya wananchi tuna sera ya kuwajibika kwa jamii, ambapo kwa mwaka huu 2020 tulitenga jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia katika sekta ya afya na elimu. Na mpaka tunavyozungumza hivi leo tayari tumeshatumia shilingi bilioni 1.1 tayari zimeshatumika sehemu mbalimbali nchini, hapa Tanzania pamoja na Zanzibar.
Waziri Jafo akipokea mabati hayo ameishukuru taasisi hiyo ya fedha na kuelezea namna sekta ya elimu ilivyoboreshwa katika wilaya hiyo pamoja na changamoto zilizopo, lakini pia na kuahidi kuendelea kuzitatua.
Chole kule. Ile ulikuwa ukipita pale barabarani zile bati unaona huruma. Mimi toka ninasoma kipindi kile miaka 80, ile shule bati zake mpaka sasa hivi zile bati zimekufa. Mvua ikinyesha manake watoto wananyeshewa wote darasani. Inabidi mwalimu na wanafunzi wote watoke nje ya darasa. Lakini shule ya Kidugalo iko pale kata ya Kurui. Maana hiyo Kurui ni kijiji kiko katika tarafa ya Chole. Kidugalo ni kijiji kiko tarafa ya wapi? Ya Mzenga. Tuliwaletea shule hizo Kurui na ile ya Kidugalo. Mabati yalikuwa yamekufa sana. Na tuliwaeleza kwamba tuna kazi ya ujenzi. Tulileta barua, mkatusaidia awamu ya kwanza bati 400. Mungu awabariki sana. Minaki, shule ya Kimani na shule ya Maneno Mango. Na shule ya Maneno Mango ambayo mimi ilikuwa ni shule yangu ya kihistoria sababu nimesoma pale kwa sababu A level. Nashukuru Mungu kwamba huu mwaka wa pili imeendelea kufanya vizuri. Mwaka jana ilikuwa shule ya 58 kitaifa ikiwa na division 0 1, division 4 1 na division 3 zilikuwa 3, zilizobaki zote zilikuwa 1 na 2. Mwaka huu ni matokeo yake ya pili, imekuwa shule ya 31 kitaifa.
Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, anaelezea namna wanavyoendelea kutoa mikopo kwa makundi mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo wilayani humo, huku mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msegamo Mwalimu Angelo Chandu akishukuru kwa msaada huo.
Lakini leo hii hapa tunapokaa, ndani ya miaka hii mitano tumetoa zaidi ya milioni 655 kwa vikundi hapa wilayani Kisarawe. Na mimi nikasema halmashauri wasiridhike. Kama tumeweza kutoa milioni 655 katika kipindi hiki, nadhani hata sio miaka mitano, miaka minne hii, kwa sababu huu mwaka tano ndio huu unaendelea. Basi tuna uwezo kutoa hata bilioni na zaidi kwa mwaka tukijipanga vizuri na tukisimamia mianya ya kukusanya mapato. Lakini naomba niendelee kusema haya yote tumeweza kuyafanya kwa sababu tunaye kiongozi anayetuongoza, anayetulea, ambaye ana uchungu sana na wananchi wake.
Kwa namna ya pekee natoa shukrani zangu za dhati sana kwa benki ya NMB na uongozi wa serikali ya Kisarawe kwa mabati 165, kwa maana kwamba haya mabati yatasaidia katika ukarabati wa majengo yetu ambayo kwa ujumla yalikuwa machakavu sana, na uhakika hata wanafunzi watafurahi pamoja na wanakijiji, na tutayatumia vizuri kwa maelekezo tuliyopewa.
Shule tatu zilizopewa msaada wa mabati hayo ni shule ya msingi Msegamo mabati 165, shule ya msingi Kidugalo mabati 200 na shule ya msingi Kirui Chole mabati 200. Nikiripoti kutoka wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.